Kwa majina naitwa Dr. Omar Junior, ni mtaalamu na mtafiti wa madawa. Tumefanya utafiti wa kina wa magonjwa mbalimbali ambayo yanasumbua jamii zinazotuzunguka, na miongoni mwa magonjwa makubwa ambayo yanaleta athari kubwa kwa jamii ikiwemo athari za uchumi ni magonjwa yanayohusiana na mambo ya sihri ama uchawi, kijicho, husda pamoja na mashaitani ambayo yanafanya mambo yanakuwa magumu. Na haya magonjwa, asilimia kubwa ya jamii ambayo inatuzunguka wanasumbuliwa na magonjwa haya, na ndio maana kila mahali ukitembea, hata hapa mjini unakuta mabango mbalimbali, sijui kuna mganga kutoka Mbeya, mganga kutoka Zanzibar, mganga kutoka wapi. Ni kutokana na hali, na wanaona hapo ndo kuna riziki, kwa sababu ndo tatizo ambalo linawasumbua watu wengi. Na wengi pia wanatumia, wanahangaika, na unakuta wengine hawafanikiwi, wengi hawafanikiwi. Wengi hawafanikiwi kulingana, unakuta watu wengi katika hao wote wako wa kweli, lakini wengi wale wa kweli ni wachache sana. Na magonjwa ambayo yanahusiana kwanza na majini na mashetani. Majini ni watu ambao waliishi miaka mingi iliyopita kabla yetu, na walipofanya ufisadi katika ardhi, Mwenyezi Mungu akawafuta kwenye ardhi, japo akabakisha mtoto mmoja ambao ni story ndefu, hatuwezi tukaielezea. Lakini kiufupi, majini ni watu ambao wana koo mbalimbali na makabila mbalimbali. Kuna majini wanaoishi kwenye bahari, majabali na sehemu tofauti tofauti na kwenye mapango. Kwa na asilimia kubwa katika hii dunia viumbe vilivyojaa ni viumbe ambao ni majini, ambao ndo yanawavaa na kuwasumbua binadamu. Majini ni jini tu binadamu, lakini Mwenyezi Mungu akaja akawaita wale ambao wenye kuvuka mipaka na kufanya makosa wakaitwa mashetani. Na ndio maana mashetani kuna majini na watu pia wako ambao ni mashetani. Sasa matatizo kama haya ya sihiri na uchawi, asilimia kubwa ya watu wengi katika hii ardhi ambayo tuko ya Tanzania na sehemu tofauti wanazungukwa na mambo hayo, na unakuta mambo mengi yanakuwa hayaendi kwao, shida, matatizo, wanapanga mipango mbalimbali, wanaahidiwa ahadi mbalimbali, lakini mwisho wa siku ahadi zinakuwa hazitimii kwa sababu ya hivi vitu. Aidha utakuta mtu ameingiliwa na mashetani, hasa haya majini mahaba, umeona, na yale yanasababisha mambo yanakuwa magumu. Umeona, wengine wanakuambia nyota yako chafu, lakini ukweli wa mambo hakuna habari za nyota, isipokuwa ni hivyo mwili wako umechafuliwa na husda, ambao kwa sasa leo hatuwezi kuwa na time kubwa ya kuizungumzia, lakini tutatenga siku ambayo tutakuja kuizungumzia rasmi jambo hili kwa kina zaidi. Ila kifupi, watu wenye kusumbuliwa na mahusda na majini, utakuta yule ambaye amesumbuliwa katika hali kama hiyo amejaribu sana kuhangaika, anatafuta kazi sehemu mbalimbali, anaahidiwa, anapeleka ma certificate mingi, ni msomi mzuri, na unakuta hata labda hiyo fani aliyoisomea ni fani ambayo inahitajika sana, watu wengi wanahitajika kwenye hiyo fani, lakini sasa anashangaa yeye hapati, mambo yako vipi? Unakuta anasumbuliwa na mambo mbalimbali ya sihiri. Na mtu cha kwanza kujua unasumbuliwa na sihiri, kwanza utakuta unahisi vitu kutembea mwilini, unahisi saa nyingine unapiga mboli za ajabu nyingi nyingi, unahisi kusikia maumivu ya mgongo, kiuno na dalili nyingi ni nyingi sana. Lakini kiufupi tatizo hili ili kupona, watu wanahangaika kwenda kwa waganga, umeona, wanahangaika kwenda kwa mashehe, wengine watakwambia bwana, tumezunguka kila mahali kwa mapasta manini, unakuta wachungaji, lakini bwana mambo bado magumu, umeona bwana. Kwa hiyo hali kama hiyo sasa, lakini sisi tumekuleteni hii dawa. Hii dawa inaitwa Sakina, yani utulivu. Ni dawa nzuri ambayo inayotibu sihiri na uchawi kwa kiasi kikubwa. Utakuta unahangaika, na ile siku utatumia hii dawa, kile utakachopata katika hii dawa utashangaa hiyo siku hata unapigiwa simu, unaambiwa bwana, mbona tumekutafuta sana huko unapatikana. Unashangaa, mbona simu iko on, na hii simu haizimi muda wote iko on. Sasa ni huo uchafu ambao uko kwenye mwili. Haya mafuta ni kiboko, ni mchanganyiko wa mafuta aina mbalimbali ikiwemo tini na zaituni.
Labda kiufupi niwape siri ya tini na zaituni. Watu wengi kwenye hii tiba wanajua tiba, lakini bado hawajakuwa na uwezo mkubwa sana. Na mimi katika kutembea, nilitembea nikakutana mashallah na watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia elimu kubwa ya udokta. Miongoni mwa faida kubwa nataka nitoe hapa kwa watazamaji na hata wale wanaofanya tiba, labda wengi hawaijui, ni faida moja. Kuna profesa mmoja alikuwa ni profesa wa tiba za miti. Miongoni mwa vitu alivyonifundisha, na alikuwa kidogo pia elimu ya dini ameisoma. Nikamwambia bwana, mimi bwana nafanya kazi ya tiba hii. Ehe, na mimi naweza taka tufanye kazi na wewe, nimeona una ofisi kubwa. Akaniambia bwana, wewe unatibu sana ugonjwa, magonjwa mangapi unatibu? Nikamwambia bwana, mimi natibu ugonjwa huu na ugonjwa huu. Yule profesa akaniambia unatibu kwa mti gani? Nikamtajia miti ya huku kwetu, nilikutana naye lakini zilikuwa ni nchi za nje. Nikamwambia natibu na mti fulani. Akaniambia miti ni miwili, niambie unatibu na mti gani? Nikamwambia na mti fulani. Hapana. Nikamwambia basi hebu nipatie elimu hapo, mimi ni mwanafunzi. Akaniambia mimi nimefanya kazi ya udaktari kwa muda wa miaka 60 kuhusu utafiti wa miti. Nikamwambia basi na mimi nataka niwe mwanafunzi wako, hebu nieleze. Akaniambia miti ni miwili. Miti ni miwili kivipi? Akasema ni miwili, ni jike na dume, ndo miti ambayo inaweza ikamtibu mtu. Akaniambia Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam alimuumbia mwanamke ili kupitia mwanamke Adam apate utulivu, na pia mwanamke pia apate utulivu kupitia Adam. Kwa hiyo sasa miti ni miwili, miti inakuaga jike na dume. Utakapochukua mti jike ukamtibu nao mtu ambaye ni mwanamke, mara nyingi haumsaidii kwa kiasi kikubwa sana. Lakini utakapochukua mti jike, mti dume ukamtibu naye mwanamke, basi anapona. Na utakapochukua mti ambao ni dume ukamtibu naye mwanaume, anapata nafuu, lakini si kwa kiasi kikubwa sana. Lakini utakapochukua mti wa kike ukautibu kwa mwanamume, basi unamtibu. Kwa hiyo zaituni ni kike na tini ni dume. Najaribu kuambia hivyo, utakapochanganya mafuta haya yanakuwa yana ufanisi mkubwa katika tiba. Na hatujaishia humu, kuna mafuta ya nyangumi, kuna mafuta aina mbalimbali na miti ambayo ni kiboko kwa magonjwa ya sihiri. Dawa hii ni kubwa sana na ya maana, na siwezi nikapenda mkaikosa. Dawa hii kama ulikuwa una shida, mambo ni magumu, ueleweki, mambo watu wanakuahidi ahadi mbalimbali ya ziwi, kazi kupata ngumu, basi tumia dawa hii. Utakuja kunikumbuka inshallah kwenye maisha. Ama kutupata kwa mawasiliano yetu kwa Tanzania, mtatupata kwa plus 255 689 244 107. Ama kwa Nairobi ama Kenya mtatupata kwa plus 254 749 75 75 39. Tunawakaribisha tuwahudumie, na pia hata kama unaona hali ni ngumu, unakaribishwa ukapewa ushauri na kusaidiwa kwa ile njia ambayo tunaweza kukusaidia.